Tumepewa jukumu pia la kuboresha kitabu cha nyimbo za Kristo, kitabu kidogo na kitabu kikubwa cha nyimbo za Kristo. Katika kitabu hiki cha nyimbo za Kristo tunawashukuru sana ambao walitutengenezea kitabu hiki, wamefanya kazi kubwa sana. Hakuna namna ya kutoa shukurani zetu bila kumtaja Mchungaji Mburuja. Mchungaji Mburuja ni mchungaji mstaafu. Yeye na timu yake walifanya kazi kubwa sana ya kutafasiri kitabu cha nyimbo za Kristo. Anastahili shukurani na Mungu amsaidie katika umri wake wa kustaafu. Ametuachia hazina kubwa, ameacha nyayo ambayo kwa kweli tutaendelea kuikumbuka. Nyimbo za Kristo ni jitihada iliyofanywa na Mchungaji Mburuja miaka ile ya zamani. Nafikiria pengine bila Pastor Mburuja sijui kwamba leo tungefanyaje katika nyimbo za Kiswahili, kwa sababu nyingi ziko kwenye church hymnal kwa Kiingereza, na alichukua nyimbo chache. Church hymnal ina nyimbo zaidi ya 700, lakini yeye akatafsiri nyimbo karibu 200 na kitu kidogo hivi, na zinaendelea kulibaki kanisa. Lakini basi ukisoma kile kitabu utakuta kuna maeneo mengine yanatakiwa yaboreshwe, theolojia yake haiko vizuri. Yani nataka mtu anayeelewa theology maneno mengine au amezama sana kwenye theology. Lakini wakati mwingine unaweza kadhani kwamba labda pengine ujumbe unapotosha ni kwa sababu hujazama katika theology. Kwa mfano, kuna wimbo tunaimba unasema, na kaburini imba Yesu huokoa. Watu wengi wamejiuliza maswali, utaimbaje kaburini? Eh? Lakini kumbe ni theology ambayo iko vizuri, isipokuwa kwa sababu tu ni ya ndani. Pengine tuje tuifanye iwe nyepesi kueleweka. Anaposema na kaburini imbeni, hana maana kaburini, ana maana ng'ambo ya kaburi. Kuna maisha ng'ambo ya kaburi yanakuja ambayo tutaendelea kuimba kwamba Yesu anaokoa. Tarajio yetu ni kwamba baadaye tuimbe kwa kufanana, tuwe na falsafa inayofanana, tuwe na theolojia moja. Unapoimba unaipata hata mantiki kichwani ambayo haikuachi mwenyewe kuwa na maswali. Tukifikia katika hatua hiyo, tutakuwa tumeboresha kwa kiasi kikubwa sana ibada, na itakuwa na thamani katika maisha yetu, na itakuwa pia na thamani kwa wale wanaotusikiliza.